Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.
Tumekutana hapa katika kituo bora kabisa cha matangazo. Awali yote ni kushukuru wewe ambaye umeichagua Africa TV kuwa ndio kituo chako pendwa kabisa cha matangazo, na kwa kufanya hivyo hujakosea na Allah atakulipa kila la kheri. Lakini nikukumbushe kuendelea kushirikiana na sisi katika kheri mbalimbali, ikiwemo kuchangia mawazo, lakini kuchangia msaada wa kifedha kuhakikisha tunapeleka mbele jitihada za Kiislamu. Karibu katika kipindi kizuri, kipindi ambacho kimepewa jina zuri la Qur'ani na Maisha, lakini tunafahamu kuwa Qur'ani ni mwongozo. Kwa hivyo tunatazama maisha yetu na tunatazama Qur'ani inatuongoza vipi. Langu jina naitwa Ayubu Mgema, lakini kama ilivyokuwa ada, mimi ni muulizaji maswali kwa niaba yako, lakini shekhe ama mwalimu wetu ambaye anatupitisha katika masomo mbalimbali si mwingine ni Sheikh Muharrami Mwaita, shekhe letu ambalo Allah ametujalia, ametupa zawadi hiyo na tunaye hapa. Allah amjalie kheri, ampe nuru, ampe baraka. Tunaye hapa na tutamaliza naye kwa siku zote hizi kama ambavyo tumeanza. Shekhe, karibu. Na nimepata ujumbe mwingi watu wakifurahia yale ambayo unayafanya. Na mimi nimefurahia sana kwenye haki za wafanyakazi. Kuna mengi ambayo tunaendelea kujifunza. Unajua shekhe, ukishajua haki zako haudhulumiwi. Alafu utakuja kutuambia mbeleni kwamba nishajua haki zangu alafu sitendewi, nina uwezo wa kumkabili bosi nikamwambia bosi mimi sifanyi kwa sababu mimi haki yangu. Sheikh Muharram ameniambia usinizidishie mzigo. Wewe Sheikh Abu, kwa nini unanizidishia mzigo wa kufanya namna hii? Utakuja kuniambia baadaye. Karibu Sheikh, bila shaka uko mzima wa afya.
Alhamdulillah.
Tuliishia kwenye haki mbili. Kwa kuwakumbusha watazamaji wetu, tulizungumzia haki ya heshima, lakini tukaja kuitazama haki ya kuto kubebeshwa mzigo ambao umekuzidi, yani kuto kufanya kazi zaidi ya uwezo wako. Karibu Shekhe, uwasalimie, alafu moja kwa moja tuingie kwenye haki ambazo umepanga kutufundisha. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Asante. Tunamshukuru Allah kwanza kwa kupata tena fursa nyingine kuzungumza mambo muhimu yanayohusiana na haki zetu. Sote ni wafanyakazi.
Kumbe wafanyakazi tunatofautiana tu.
Katika zile haki tumesema tunazungumza kwa ufupi na tunazungumza haki chache ambazo ni misingi, lakini kule nyuma tulishaweka msingi Wacha haki za binadamu.
Haki za binadamu.
Hapa tumezungumza Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wanalazimika kutekeleza mikataba na masharti waliowekeana.
Haki za wafanyakazi.
Huu ndio msingi wa haki zote hizi za wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi wanaelewana na waajiri wao juu ya wajibu na haki.
Naam.
Lakini kuna zile za msingi ambazo hizi lazima ziwepo. Hizi hazihitaji zimeandikwa hazikuandikwa, hizi tunazozungumza hizi.
Hizi ni zipo, yani ni lazima.
Na kama zitaandikwa ni kusisitizwa na kubainishwa tu zaidi, kwa sababu hizi zinaweza zikaingia katika ile haki za binadamu.
Naam. Okay.
Sababu haki ya kuheshimu utu wake, hii ni haki ya binadamu.
Naam.
Haki ya kumpa kazi anayoweza isizidi uwezo wake, hii pia ni haki ya kibinadamu.
Haki ya kibinadamu bado tuna
Kwa hiyo hii haihitaji kwamba hiyo imeandikwa kwenye mkataba wala nini, ipo tu.
hii ipo. Mezali akishafanya kazi anastahili hizi haki.
Na haki ya tatu, haki muhimu sana, ni kumpa nafasi ya kutekeleza ibada.
Pagumu hapo.
Naam, hii lazima. Hii nayo vile vile hata isipoandikwa, mfanyakazi ana haki ya kupata muda unaotosha kutekeleza ibada zake ambazo ni za lazima kwake kwa ajili ya Mola wake. Hii huna hiari, lazima mfanyakazi umpe hiyo.
Hii haijachagua wenye makampuni, maana kuna kampuni shekhe haruhusiwi hata kwenda kula.
Hakuna habari ya kampuni wala nini, hakuna mtu anaweza kuwa juu ya hili jambo. Sasa mtu akijaribu, ni wewe sasa, wewe mfanyakazi unachukua hatua gani?
Wewe mfanyakazi mwenyewe unathubutu vipi?
Unathubutu namna gani? Kwa sababu mimi naamini hata sheria za nchi yetu kwanza imeridhia mikataba mingi ya Umoja wa Mataifa, mojawapo ni mkataba wa haki za binadamu, na katika haki za binadamu kuna haki ya kuabudu.
Ipo, tunaisoma kila siku, kuna mtu ana haki ya
Sasa haki ya kuabudu maadam Na kwenye katiba yetu pia nafikiri ipo.
Ipo kisheria.
Kwa hiyo hiyo ni haki ya popote pale mtu atakapokuwa yuko kazini kwako, yuko wapi, yeye ana haki ya kuabudu. Unapofika muda wake wa kuabudu tu, yani kama humwamini Mungu, basi katiba ya nchi yako inampa ruhusa huyu.
Inaamini kwamba yeye mwache akafanya ibada.
Kama unamwamini Mwenyezi Mungu hautopata shida. Wewe utaijua kabisa kwamba hii ni haki ipo. Huwezi kukaa wewe unamwamini Mwenyezi Mungu afu umnyime mwenzako haki ya kwenda kuabudu. Lakini kama huamini kwamba kuna Mungu, huamini ibada, hutaki ibada, basi katiba ya nchi yako inakulazimisha kumpa huyu fursa.
Inakulazimisha.
Kwa hiyo hii ni haki yake kwa njia zote zile, ni haki yake kumpa nafasi ya kutekeleza ibada zina.
Shekhe, hapo pagumu, kwa sababu nilikwambia pagumu kwa maana mbili. Kwanza nitaanza na hili. Wapo Waislamu ambao wanamiliki maduka tunawaona wao, ukifika muda wa swala, hayya ala swala, wanaacha wanakwenda kufanya ibada, lakini wafanyakazi wao, kwa maana wao wanathamini sana fedha, hawawapi nafasi ya kwenda kufanya ibada. Shekhe, hapo hebu tilia mkazo, uwape wito na uwakumbushe kama ambavyo umetukumbusha kuhusiana na hii haki kwamba ni lazima, tena umesisitiza hata wenye makampuni, manake ni amri.
Kabisa kabisa.
Wakumbushe hawa ambao wao wanafanya ibada, lakini kuwapa nafasi wafanyakazi wao kwenda kufanya ibada kwao pia ni mtihani, wanaendekeza sana fedha, fulus.
Kwanza hapa kuna jambo moja kabla ya waajiriwa wajue kwamba hakuna mtu mwenye mamlaka ya kumzuia yeye kutekeleza ibada, hayupo.
Hayupo.
Na tulizungumza hapa masala ya riziki, sio?
Naam, tuliyasema katika vipindi vya mwanzoni.
Nafikiri tulizungumza. Na Muislamu anatakiwa awe na falsafa ile, awe na imani hiyo ya kuhusu riziki katika Uislamu. Riziki ikoje? Utaratibu wa riziki kwenye Uislamu, imani yetu sisi Waislamu katika riziki ikoje? Hiyo ukiwa nayo mtu huwezi kupata shida, huwezi kuingia kwenye mitego ya namna hii, kwamba mtu anakukataza usiende kuswali na wewe kwa sababu unaogopa kufukuzwa kazi unakubali kubaki kazini. Hapana.
Unaridhia tu kwamba ndo napata riziki.
Kuna maeneo ambayo watu tu wanatakiwa kujua, na haya maeneo watu wameshauliza uliza maswali sana, mbona watu fulani wenzao wanaswali wao hawaswali nini? Hakuna sababu inayomzuia Muislamu asiswali, hakuna. Lakini ziko sababu zinaweza zikamzuia Muislamu kutoswali jamaa na wenzake.
Mathalan
Mathalan, kuna zile kazi ambazo hazifai kuachiwa, yani kuwa hakuna mtu sasa hivi. Kuna kazi ni lazima kuwe kuna mtu, maanake akikosekana mtu kutatokea madhara. Kama kazi za ulinzi, mtu analinda sehemu, hawezi kuondoka akaenda msikitini kwenda kuswali jamaa pale akapaacha bila mtu,
bila mtu, ama daktari.
au daktari. Sawa bana, wewe daktari unatakiwa ukamfanyia mtu operation sasa hivi useme acheni afya, acheni mimi kwanza nikaswali jamaa. Hapana, inakukataza wewe.
Sheria inakukataza.
Utaruhusiwa kuacha kuswali jamaa, sio kuacha kuswali.
Manake ukimaliza
Ukimaliza au hata kabla, si watu kule wanakimu wanataka kuswali na wewe kuna mgonjwa huku, lakini una muda kama dakika 5, basi swali wewe hapa peke yako, umalize uingie ukamshughulikie yule mtu.
okay. Sawa sawa,
Wewe ni mlinzi sehemu umewekwa pale, ukiondoka kunaweza kutokea matatizo, swali pale pale,
wewe sheria imekuruhusu,
sheria imekuruhusu, lakini sio kuacha. Lakini duka
yaani unaweza kufunga ukatoka.
duka. Na kwa mfano kama ikiwa duka kuna wauzaji wengine ni wanawake, kwa nini wanaume wasiende kuswali?
Wanaume waende wakaswali.
Wakaswali wanaume, wakirudi wanawake wataingia ndani na wataswali, sababu wanawake wao hawana wajibu wa kwenda kuswali msikitini, hawana wajibu wa kwenda kuswali jamaa. Waacheni dukani wanawake, sasa hivi nyinyi wanaume nendeni mkaswali,
Hata ikitokea kuna mwanaume mmoja na wewe bosi, fungeni duka mkaswali.
nendeni mkaswali. Lakini mambo ni tofauti kabisa na hii hali tunayoiona. Sisi tumekutana na changamoto Sheikh. Yaani wakati mwingine unakutana na changamoto, wakati mwingine kwa mtu ambaye hata humtarajii. Unakutana na changamoto wakati mwingine hata kwa mtu wako wa karibu katika familia. Anakuweka kwenye shughuli yake, anakuambia usiondoke mpaka nije hapa.
Usitoke hapa.
Usitoke. Na si jambo kwamba ukiondoka patatokea madhara, sio jambo la namna hiyo. Mimi duka naweza kufunga dakika 5 nikaenda nikaswali nikarudi, tatizo ni nini? Na watu wenye shida na bidhaa watakuja, watasimama, watasema mzee ameenda msikitini, ameenda msikitini anarudi sasa hivi.
Ukiwa na tatizo utasubiri tu, kaenda msikitini atarudi.
Kwa hiyo watu wasijifunge, watu wasibabaishwe na shaitani. Alafu mwajiri Muislamu ajue anasimama sehemu ya dawa. Unajua Sheikh Ayubu, kuna maneno fulani watu wanayasema, yanasema kwenye sheria na kwenye mafundisho kwamba kila Muislamu kwenye nafasi aliyokuwa nayo kwenye jamii hiyo ni sehemu yake katika mpaka wa Uislamu
Kwa nafasi yako uliokuwa nayo.
yako uliokuwa nayo. Yani nafasi yako uliyokuwa nayo mfano wake ni sawa sawa na mji wa Uislamu umezungushiwa uzio, alafu una milango. Kwa hiyo nyinyi kila mmoja kwa nafasi yake kasimama kwenye mlango mmoja. We mwajiri umesimama kwenye mlango wako kwa uajiri wako, huyu mfanyakazi amesimama kwenye mlango wake kwa
Mlango wake kwa ufanyakazi wake.
ufanyakazi wake, hivyo hivyo polisi, sijui nani, kila mmoja.
Naam.
Sasa kuna maneno anasema usikubali Uislamu ukashambuliwa kupitia kwako.
Uepuke hiyo hiyo.
Simama vizuri kwenye mlango wako huo, Uislamu usishambuliwe kupitia huo mlango wako,
Yaani kwa maana rahisi, wewe uwe sababu ya Uislamu wako kuendelea kupitia huo mlango wako.
kuendelea kupitia hapo, kwa sababu wewe ni mwajiri. Ukiwafanyia wema wafanyakazi wako, wataipenda dini yako
Na kazi wataipenda pia.
na kazi wataipenda, na hii dini watakavyoipenda, hata kama ikitokea kwamba mtu hakusilimu, kwa sababu kusilimu nayo ni mipango, ni riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini atakuwa hana chuki na dini yako.
Mpaka uchaguliwe.
Lakini kuna watu wamefanya kazi kwa Waislamu, kipindi walichofanya kazi kwa Waislamu, chuki yao dhidi ya Uislamu imekwenda mara 400, imepanda vibaya sana
Imepanda. Utasikia Waislamu wana roho mbaya.
sana.
Uislamu sio dini.
Sasa hapo ndio Uislamu unashambuliwa kupitia kwenye mlango wako.
Usiruhusu hiyo.
Usiruhusu. Muislamu anaweza akaajiriwa, na anaweza akaajiriwa na mtu asiyekuwa Muislamu. Muislamu wewe mfanyakazi, ujue kwamba na wewe uko kwenye mpaka, na wewe umeshika bunduki unalinda mpaka wa Uislamu.
Maana hapo ulipo pia Uislamu unao wajibu wa kupeleka mbele.
Ndio sasa mwajiri wako, bosi wako atajifunza kutoka kwako wewe. Usimfanye bosi wako akapata chuki na Uislamu kwa sababu yako wewe.
Akaona Waislamu wote, Uislamu wenyewe wote haufai.
Wote wezi, hawafanyi kazi, wavivu. Na ndio maneno.
Waislamu madaroeshi bwana, hawataki kazi.
Kuna mtu mmoja tena Muislamu, inasemekana, wallahi mimi sijawahi kumsikia kusema maneno haya, lakini inasemekana kwamba alikuwa anachukia sana wafanyakazi Waislamu, na yeye Muislamu.
Waislamu zipo nyingi, unasikia bwana, wewe ukitaka kufanikiwa hapo mweke mtu ambaye sio Muislamu, utatoboa.
Lakini kuna maneno ambayo yamesikika akiyasema kwamba Waislamu wana ile yetu yetu. Yaani wewe Sheikh Ayubu, wewe jipange, tengeneza taasisi yako mathalan, tengeneza shule yako, afu hiyo ya Kiislamu, afu unasema unatafuta walimu Waislamu nini nini, uone watakapokuja hapo. Wao ni wao, ile shule yetu, ile kwamba yetu ya Kiislamu, basi wanaharibu kila kitu. Hakuna uwajibikaji, hakuna mipango, hakuna nini, yetu tu, yetu, yetu.
Udarueshi mwingi. Lakini ni kweli baadhi wanauharibu Uislamu kupitia hiyo mifano unaosema.
Sasa ndio hapo ndio unatakiwa kwamba ujijue wewe Muislamu ulipo, umesimama kwenye mpaka. Wewe unaulinda Uislamu kwa nafasi yako uliyokuwa nayo. Kwa hiyo kuwa makini, Uislamu usipitiwe kupita hapo kwako.
Haki ya kuabudu. Ni tumalizie hilo alafu nadhani tutakwenda mapumziko, tukirudi tutamalizia haki mbili. Mathalan mimi ni bosi lakini shekhe nimemwajiri mtu ambaye sio Muislamu, kwa sababu yapo kwenye majumba watu wanaishi na watu ambao sio Waislamu, na yeye kaomba nafasi ya kwenda kuabudu siku ya Jumapili, ila hali mimi na Uislamu wangu naamini kule anapokwenda kuabudu yule sio Mungu wa kweli, sio haki yeye kwenda kufanya ibada kule. Sheria inanitaka mimi nimruhusu aende akafanya ibada kwa sababu ana haki ya kuabudu,
Yeye ni haki yake, mpe aende,
aende, wala hakuna mushkil. Na mimi sitakuwa katika kundi kwamba
hakuna mushkeli wote. Wewe hujamuamrisha, yeye ameomba akatekeleze haki yake, na wewe una wajibu wa kumpa uhuru wake. Kwa hiyo mpe uhuru wake aende.
Lakini unafanya nini kumtoa kule ili aje kwenye haki?
Ili aje kwenye haki.
Hili ndio la msingi.
Na ndo haya sasa unajibu kwa tabia zako.
Usianze tu kwamba unamkataza usiende, hata kuchukia tu kwamba mimi nafanya kazi kwa watu hawanipi uhuru wangu kwenda kuabudu. Sasa mambo hayaendi hivyo, unatakiwa umwathiri mpaka aseme dini ya baba nzuri.
Ule mfano unatoa sasa, tutarudi. Mtazamaji wa Africa TV, tupo katika haki za wafanyakazi. Walillahi alhamdu, tumeanza haki mbili na leo haki ya tatu tumeiona hapa ni haki ya kuabudu. Hii ni haki kwa kila mfanyakazi. Na mfanyakazi ujue hili ni jukumu lako, usijifiche kwenye iko kivuli ukasema bwana mimi sifanyi, bwana bosi wangu. Hiyo ni haki yako. Tunaona mapumziko mafupi, tukirudi tutamalizia haki mbili ambazo zilimebaki insha Allah. Twende mapumziko alafu tutarejea.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani
Tumerejea tena na kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha. Shukran kwa wewe ambaye umeendelea kuichagua Africa TV kuwa ndio mwongozo wako wa maisha, lakini shukran za dhati kwa wewe ambaye Qur'ani na Maisha haikupiti hapo nyumbani kwako. Allah akulipe kila la kheri. Tupo katika haki za wafanyakazi na leo Sheikh ameanza na haki moja tu, haki ya kuabudu. Maanake nakamilisha haki ya tatu katika zile mbili, haki ya heshima. Baada ya haki ya heshima, mwalimu mwanafunzi mimi nasahau haki ya heshima, tutakuja na bakora hapa, subhanallah,
Na haki ya kutompa kazi zinazomzidi.
zinazomzidi. Na haki ya tatu ni hii, haki ya kuabudu. Sheikh, karibu tumalizie haki mbili hizi kwa dakika zilizobaki.
Haki ya nne ni haki ya malipo
Naam. Subhanallah.
yenye uadilifu.
Hapo naomba nishike kichwa. Hapo Shamsi anatabasamu vipi? Naam.
Haki ya malipo yenye uadilifu.
Hiyo yenye uadilifu ina maana gani? Manake malipo tunayajua, lakini yenye uadilifu kwa maana,
Unajua hapa kwenye uadilifu kunaweza kuingia maana nyingi sana.
naam.
Maana ya kwanza inakuja uadilifu kwa maana ya mzigo anaoutekeleza na mzigo anaopokea viwe vinalingana.
Yani thamani ya pesa, thamani ya kazi iendane na thamani ya malipo ambayo yeye anayapata.
Na thamani ya malipo, yani thamani ya kazi kwa malipo inajulikana vipi? Inajulikana kwa ada na desturi za watu katika eneo husika, kwamba kazi ya aina fulani malipo yake ni kuanzia kiasi fulani. Sawa? Sasa isiwe kazi inayojulikana kwamba kwa kazi hii mtu analipwa 400,000, wewe unaenda kumlipa mtu 50,000.
Wakati inajulikana kazi hiyo
Haya malipo haya sio, hayana uadilifu. Uadilifu wa pili inaweza ikaja kwa baina ya mfanyakazi na mfanyakazi. Inawezekana kuna wafanyakazi wanatekeleza majukumu kama hayo, lakini hawa wanapewa mshahara umekwenda juu, huyu anapewa mshahara uko chini.
Hilo tatizo. Wote wanafanya kazi ya ofisi moja, kitengo kimoja.
Ofisi moja, kitengo kimoja, kazi pengine ya aina moja.
Lakini huyu mmoja analipwa huku, huyu mwingine analipwa huku.
Ewa, wakati mwingine inawezekana tu kwa sababu na Ayubu huyu mwingine ni ndugu yako, yule mwingine tu ni mtu alikuja kuomba, au huyu mmoja unatoka naye kijiji kimoja, huyu mwingine humjua alikotoka, unakosekana.
Uadilifu unakuwa uweki.
Hapana, lazima kuwe na uadilifu huo. Nafikiri hayo maeneo mawili ni maeneo muhimu sana ya kuangalia.
Kwenye malipo hapo nadhani eneo jingine Sheikh tupitishe, ipo hadithi maarufu na tunaisema, Mtume anasema walipeni watu kabla jasho halijakauka, kwenye malipo ule wa mwisho wa mwezi. Lakini wapo watu tulitolea mfano wa dada wa kazi, mtu anakuja kulipwa tarehe 49, maanake tarehe 30 na siku kadhaa mbele, ilhali yeye alikuwa na uwezo wa kumpa fedha yake mapema. Pengine labda kwa makusudi ama ni desturi,
Unajua kuna masuala haya ya malipo inawezekana yakaingia katika makubaliano ya mfanyakazi na
yani mwajiriwa na mwajiri.
mwajiri, lakini kimsingi ni hiyo hadithi uliyoitoa kwamba mfanyakazi anatakiwa kupewa malipo yake pale tu anapomaliza kazi yake. Kama ni kazi ya mwezi, mwezi unapokwisha tu apewe ujira wake.
Kama ni kazi maalum, akiimaliza tu kazi pap apewe pesa yake. Ndio maana Mtume akaweka maneno, akayaweka kabla jasho lake halijakauka. Maana yake hii inamaanisha uharaka wa kumpa mfanyakazi ujira wake pale tu anapomaliza kutekeleza wajibu wake. Na huu nao vile vile unaweza ukaingia katika uadilifu.
Naam.
Lakini sasa kuna wafanyakazi, kwanza kabla ya wafanyakazi, wakati mwingine mwajiri kipato chake
Akija kaa sawa.
hakijakaa sawa, naye anatafuta.
Sababu naye anatafuta ili awape. Nategemeana.
Kwa hiyo kule kupitisha ni kwa sababu ya hazijaingia. Lakini ndio hilo tukasema kule nyuma, ubinadamu nao uwepo, tabia nao ziwepo. Kwani wewe ukimuita mfanyakazi wako ukamwambia dadangu bwana, samahani, leo ilikuwa ni siku yako ya kupewa posho yako, mambo bado, nifanyie uvumilivu.
Lakini mambo
Huyu atajua kwamba wewe unamjali, wala hatojisikia vibaya kwamba pesa imechelewa. Lakini wewe unajikausha tu, umekasirika, hata yani hata kumwangalia umwangalie.
Tena ukiona hela unajidai kisilani, huyo hana huyo.
Huyo mtu ana shida zake, huyo mtu pengine ana wazazi wake, pengine mtu ana wadogo zake. Na mara nyingi Sheikh Ayubu, hawa vijana wanakuja kufanya kazi za majumbani, wengi wao familia zao ni duni.
Anatoka katika familia za hali ngumu sana.
Hawa wanakuja kuajiri, wengine wanasaidia familia zao, wengine ni mayatima, hawana mtu wa kumtegemea hata mmoja. Anategemea hivyo viposho anavyopata kutoka kwako, akanunue nguo, akanunue kitu gani, akanunue kitu gani. Sasa kama we mambo yako yamebana, bado hela haijapatikana, kaa naye chini, mwambie maneno mazuri, atamfariji.
Bwana mimi mambo hayajakaa sawa, lakini usijali.
Usijali inshallah.
Toka tu.
Na akiona ukweli wa maneno yako, wallahi huyu binti ataishi kwa raha ajabu hapo nyumbani, hata ukija ukimpa tarehe 50, sababu anauona ule ubinadamu wako.
Na kweli anaona kabisa mambo sio mazuri. Lakini sasa mambo sio mazuri, anabadilisha nguo, unaona kabisa kunaonekana makuku.
Wewe unapeleka watoto wako shopping, alafu wewe unamwambia kwamba mshahara wako bado.
Unarudi na mifuko imejaa hivi, alafu unarudi bwana mimi hali yangu. Kwa hiyo hii nalo ni moja kati ya haki, malipo
Haki ambayo malipo ni haki, malipo ya uadilifu, sio malipo.
ya uadilifu, isiwe malipo tu ila ya uadilifu. Asante. Twende kwenye haki ya tano, muda nao una
Haki ya tano ni haki ya mkataba.
kubaliano.
Naam. Katika Uislamu hakuna muamala usiokuwa na mkataba. Japokuwa watu wengi wanahisi hii mikataba ni vitu vilivyokuja kutoka kwa watu wengine.
Tumekopi kuchukua katika
Lakini sisi ndio ambao katika kila muamala tuna nguzo. Sisi tuna nguzo za muamala. Ukija kwenye biashara kuna nguzo za biashara, kuna masharti ya biashara. Sawa bwana? Nguzo ya biashara kuwe na muuzaji, kuwe na mnunuaji, kuwe na huu ndio mfumo wa nini? Wa mkataba. Kuna mwajiri na mwajiriwa, si na malipo, si na nini, nini, kila kitu. Na Uislamu unasema kwamba moja katika vitu muhimu katika mikataba ni elimu, kijulikane kile ambacho watu wanakubaliana. Huu ndio mkataba.
Manake mjue mnaenda kukubaliana kitu gani?
Mnakubaliana kitu gani? Kwamba huyu ajue kwamba mimi hapa nimeletwa nitafanya kazi 1, 2, 3, 4. Na haki zangu mimi ni 1, 2, 3, 4.
Mipaka yangu mimi ni hili, majukumu yangu ni sawa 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 sawa.
Mipaka yangu ni hii na hii na mipaka moja. Hii ndio mikataba, na haya ndio ambayo yako katika fiqh ya Kiislamu. Sasa ni Waislamu tu kutengeneza mfumo wa kuandika hiyo mikataba ya Kiislamu, ni wao tu sasa. Lakini Uislamu umeshaweka mfumo, na ndio kwenye Uislamu ndio sehemu pekee katika masala ya mikataba kuna kitu kinaitwa sigha.
Kukubaliana. Si suikha.
Sigha. Sigha kwa ghaini, sio kwa khe.
Kwa ghaini. Suikha.
Sigha.
Suikha. Najifunza pia.
Sigha ni tamko. Tamko lile linaloleta ile maana ya mkataba,
Naam.
kwamba muajiri yeye anasemaje na muajiriwa anasemaje. Sisi tunachukulia rahisi kama ilivyoelezwa mifano kwenye vitabu vya fiqh kwamba sigha ni bi'ni bi'tuk, Niuzie, nimekuuzia, au nimekuozesha, nimeoa.
Nimemuoa.
Hii ndio sigha. Lakini sasa kila ulimwengu unavyoendelea, kila ulimwengu unavyopiga hatua, sigha inanyumbulika, inaendana na ulimwengu jinsi ulivyo. Leo kuna sigha ya kupitia mtandao, lakini ni sigha ile ile iliyoelezwa kwenye fiqh.
Ila ni dunia tu
Dunia tu kile na sheria yetu, kwa sababu imeweka misingi. Kila dunia inavyobadilika, ile misingi inanyumbulika, inatoa kitu kinachoendana na wakati na kinachoendana na sheria.
na wakati.
Kwa hiyo tunapoandika mkataba, kuna maneno pale ya mwajiri, kuna maneno ya mwajiriwa. Sawa bwana. Halafu mwisho kunafuata nini? Mwisho kunafuata saini.
Saini maanake mmekubaliana.
Maanake wewe ukisaini, maanake unasema kabiltu. Sawa bwana.
Nimekubali.
Nimekubali. Maana yake ule mkataba wote ni mwajiri anasema mimi nitakuajiri kwa masharti haya na haki hizi na hizi. Unasemaje? Wewe unasema nimekubali. Na mwajiri naye anasema na mimi nimekubali.
Ni ile ile tu sigha.
Ni ile ile sigha.
Shukran sana.
Taja vizuri sasa.
Mimi si nishachukua haki tano shekhe, ya mwisho ni mkataba.
Mkataba.
Maanake hii nayo ipo katika haki.
Na huo mkataba sasa tunarudi kwenye yale ambayo tulikuwa tunayagusagusa kwamba mkataba ni lazima utekelezwe.
Ndio ile aya tulianza nayo.
Naam, aufu bil uqud na walmuslimuna ala shurutihim. Mikataba lazima itekelezwe. Na katika sheria ya Kiislamu, sijui kama muda wako unatosha.
Muda sina malizia, maanake wewe ukishaingia kwenye sheria Sheikh Muharram ndo bahari yako, nasikia raha.
Kwenye sheria ya Kiislamu mikataba ina masharti ya aina mbili.
Naam.
Kuna masharti ya kisheria ambayo haya yanatoka moja kwa moja kwenye vyanzo vya Kiislamu, ni yale masharti ya Uislamu kwenye mikataba. Halafu kuna masharti ya watu wawili hawa wanaoingia mkataba. Sawa? Bwana Ayubu, wewe unataka nini kwenye mkataba huu?
Na yeye mwajiri anasema na yeye anataka.
Kama mwajiri, mimi nataka 1 2 3, na mwajiriwa naye anasema na mimi nataka 1 2 3. Mnapokubaliana lazima myatekeleze.
Shekhe, hilo darasa jingine kabisa. Allah kuhifadhi. Shukran sana. Haki tano hizo bila shaka tumeweza kujifunza. Mimi mwenyewe hapa nimechukua mengi, sembuse mtazamaji ambaye anatusikia. Haki tano hizo tafadhali tuishi nazo hizo na tuzitambue. Zipo nyingi, lakini Shekhe alitanguliza kusema hii ndio msingi. Haki zipo nyingi, lakini hizi tano: kuheshimiwa, kutopewa mzigo ambao wewe haufanani, haki yako ya malipo, haki yako ya mkataba. Haya yote Shekhe yeye ameyadadavua kwamba haya ni muhimu. Shukran sana Shekhe. Kuna haki za waajiri, nadhani kuna umuhimu kipindi kijacho kama utaniruhusu tuje tuguse huko, manake mambo yapo huku na huku, tusiangalie upande mmoja tu.
Inshallah.
Mtazamaji, tukushukuru wewe ambao tulikuwa pamoja. Kesho nao ni siku, Allah akijalia, tutakutana tena hapa tukiwa wazima wa afya. Na wewe ambaye umeichagua Africa TV, endelea kuifanya hilo, kwani ni jambo bora sana. Kwa sasa cha kufanya wewe usitoke, mwisho wa hili ni jambo wa jambo jingine, ila kwa Africa TV kuna vipindi vingine vizuri vinafuata. Endelea kutazama, kwani Africa TV ni mwongozo wa maisha. Kwa heri, na sasa Qur'ani ni mwongozo.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu.